Tuanze pamoja jinsi ya kushona mfuko wetu wa nyuma. Hichi ndio kipande chetu cha nyuma cha suruali ambacho tutakwenda kukiwekea mfuko. Hapa hivi tumeshashona dati yetu, ambapo tumeshona dati yenye urefu wa inchi 3 kama mnavyoona, tatu yetu imeishia hapa. Na kwa pembeni huku tulishona penye inchi 5 kama mnavyoona hapa. Kwa hiyo kuna njia mbili ambazo unaweza kutumia kuchora sehemu ya mfuko, ambapo unaweza kuanzia katikati hapa ukapima kama mfuko wako ni inchi 5, huku ukaweka alama kwenye 5 na huku kwenye 2.5. Au njia nyingine unaweza ukatoa inchi 2.5 kutoka sehemu ya kiungio hapa hivi 2.5, na kutoka kwenye huo mstari ukapima urefu wa mfuko unaotaka. Kwa mfano sisi hapa tunataka 5.5, kwa tutaweka alama hapa. Kwa hiyo mfuko wetu tutakwenda kushona chini tu ya dati inapoishia ndio mfuko wetu utakapoanzia. Kwa hiyo tutakwenda kunyosha mstari kuunganisha hii 5.5 ilipo. Kwa hiyo kwenye huu mstari ndio mfuko wetu utakapopita chini tu ya dati kama mnavyoona hapa. Hatua inayofuata tutakwenda kuchukua vipande vyetu vya stifu ambavyo ni viwili hivi kama mnavyoviona, tumevikata vyenye upana wa inchi 3.5 kama mnavyoona hapa, vina 3.5 na urefu wa inchi 7. Kwa vyote hivi viwili viko vinafanana, tutakwenda kuvibandika, kimoja kitakaa kwa huku nyuma. Hizi alama ambazo tuliziweka huku mbele tutazileta na huku nyuma hapa, na nyingine iko maeneo haya hapa. Kwa hiyo tutanyosha mstari wetu pia. Kwa hiyo tutachukua kipande chetu kimoja cha stiff, tutakwenda kukiweka hapa. Tutakigundisha kwa nyuma, tutahakikisha katikati ya huu mstari kinakaa katikati pia. Kwa tutakikunja ili tuweze kupata alama ya katikati. Kwa hiyo kama hivi kinaonyesha katikati ndo hapa, tutakiweka maeneo haya. Tutaziweka na alama zetu hapa ambapo ndo inaishia 5.5 yetu. Basi tutapanyosha kupagundisha kama ambavyo niko nafanya hapa mimi. Baada ya hapo tutachukua kipande kadogo ka kitambaa chetu ambako ni haka hapa. Haka tumekawekea urefu wa inchi 6 na upana wa inchi 8 kama ambavyo mko mnaona hapa kana inchi 8. Na baada ya hapo tutakanyosha ili tuone katikati ni wapi. Kwa hiyo katikati ya kitambaa chetu hiki kipande ni hapo panapoonekana kwenye huo mstari. Tutachukua na kipande cha pili cha stifu ambavyo vilikuwa viwili, kimoja tushakigundisha. Tutakikunja pili tuone katikati ni wapi, ni hapa. Kwa tutakiweka, tutakinyosha, tutakikazia kwenye hiki kipande. Baada ya kugundisha kitaonekana hivyo, tutakikunja ili tuone katikati ni wapi. Kwa hiyo katikati ni hapa kama panavyoonekana. Baada ya hapo tutakigeuza hichi kipande chetu kwa mbele, na hichi kipande ambacho tumekigundisha tutakiweka kwa hapa katikati. Basi tutaangalia katikati ya kile kipande chetu ambacho tulikata cha 8 ni hapa kwenye 4 tulipoweka alama, na katikati ya 5.5 ya hapa iko maeneo haya hapa, kwa tutaweka alama pia katikati. Na baada ya hapo katikati ya hichi kipande tutaioanisha na katikati ya kwenye mfuko wetu ambapo itakuwa ni hapa. Na pia hii alama tutairudisha kwenye hiki kipande cha juu, tutaweka alama pia hapo, ambayo hii tutaiweka iko maeneo haya, na pia ya huku pia ambayo iko hapa pia tutaiweka kwa juu iko hapa. Tutanyosha mstari wetu ulionyooka ili tusipinde wakati wa kushona. Baada ya hapo tutashusha 0.7. Kwa tutaishusha maeneo hapa, iko hii sehemu 0.7, tutaweka iko hapa 0.7, iko hapa 0.7, iko hapa. Tutaunga hizi doti alafu tutakuja tuunganishe na hii sehemu, na kwa huku pia tutapaunganisha. Kwa hiyo tunakwenda kushona hizi sehemu hapa hadi hapa, hapa hadi hapa, tutashona tena hapa hadi hapa, na tutashona hapa hadi hapa. Kama mnavyoona tumekwisha kushona hizi sehemu, na nyuma pia uzi unaonekana tumeshona. Hatua inayofuata sasa tutakwenda kutengeneza V. Tutakwenda kutengeneza V kama hivi.
Hii sehemu ndivyo tutakavyokata, na huku pia tutatengeneza V kama hivi, na hapo katikati tutaonyesha mstari ili wakati wa kukata tusiweze kupinda. Kwa mstari wetu tutanyoka, tutaunganisha hizi V mbili. Tutakwenda kukata kwenye huu mstari na tutakata kama tulivyochora. Basi tutakata kidogo ili tupate sehemu ya kuweka mkasi namna hiyo, na tutaendelea kukata, tutanyosha mstari wetu mpaka sehemu ambapo tumechora hivi.
Kabla ya kufika hapa kwenye V,
Na baada ya kufika kwenye hivi tutakata kona, tutakata huu upande na huu upande pia tutakata.
tarudi tena huku.
Kwa hiyo hakikisha haukati uzi, unakata tu unaishia njiani, lakini uzi usikate.
Kwa hiyo usikate huu, utakata namna hii.
Itakuwa namna hii.
Utarudi na
Tutageuza tena na huu upande, tutaendelea kukata huu mstari wetu, tutaingiza mkasi, tutakata kabla ya V hatujaikata, tutakuja tukate kwa pembe kama tulivyochora, na upande mwingine tutafanya hivyo, lakini tunahakikisha hatukati uzi. Kwa hiyo hapa tumekwisha kumaliza kukata. Mnaona tobo ambayo tumelikata ni tobo linaonekana kabisa kama hivi. Tumekata tobo letu. Na baada ya hapa hivi vipande vya nje tutakwenda kuviingiza ndani, tutavirudisha kwa ndani kupitia hili tobo. Kwa tutaviingiza vyote kama ambavyo niko nafanya hapa. Kwa hiyo hakikisha hivi vipande vyote vimerudi kwa ndani kama ambavyo mimi nimeviingiza hapa. Kwa tutakwenda kunyoosha ili kitambaa chetu kikaze vizuri. Kwa nje tobo letu itaonekana namna hii. Kwa hiyo kuna aina mbili za mifuko ambayo huwa vinaonekana viwili kwa hapa au kinaonekana kimoja. Ngoja nionyeshe kile ambacho kinakuwa kinaonekana kimoja. Tunageuza kwanza kwa ndani namna hii. Unaona hili tobo linapoishia linaishia hapa. Kwa hiyo utakishika hichi kipande ya kwanza hapa pamejikunja kidogo, hakikisha unapanyosha vizuri pasijikunje. Kwa hiyo ukishika hichi kipande unahakikisha unakikunja, kinakuja kuishia sehemu ya hilo tobo, kisha unanyoosha. Baada ya kunyoosha, ukigeuza kwa nje, mfuko utaonekana namna hii. Kwa hiyo unaweza ukashona mfuko wako kwa design kama hii, ama design nyingine ambayo unaweza ukashona ni hii hapa. Kwa design ya pili tutakirudisha kwanza hiki nyuma, tutanyoosha tobo letu la mwanzo ndo hili, ambapo utaangalia katikati ya tobo lako hili ambako ni hapa. Hapa ndo katikati na hapa ni katikati. Baada ya hapo utakishika hichi kipande cha nyuma. Kwa vyote vitakutana katikati, hivi viwili vitakutana hapa. Kwa utashika hiki kitaishia maeneo haya kwenye hii alama ambayo umeiweka. Kwa hiyo tutakinyoosha ili kikazie hii sehemu, na baada ya hapo ikicha juu pia tutakichukua tutakileta hapo katikati. Kwa hiyo vyote viwili vitakutana katikati hapa. Kwa hiyo pia tutakwenda kukinyoosha. Baada ya kunyoosha, ukifungua kwa mbele, ukigeuza pataonekana namna hii. Huu ndio mfuko ambao unapendwa sana. Kwa hiyo patakuwa namna hii kama mnavyoona, sehemu ya tobo litaonekana hivi. Baada ya hapa, hatua inayofuata tutakwenda kukigeuza hichi kipande chetu kwa ndani, na baada ya kugeuza tutakwenda kuishika hii sehemu. Utashika kama ambavyo nimeshika mie. Kwa hiyo utapashika namna hiyo, na baada ya hapo utakashika hichi kipande cha juu na kama ambavyo nimeshika mimi hapa, na baada ya hapo utakwenda kushona kwenye huu uzi uliopita haya maeneo. Kwa utashona hii sehemu, yani ukiwa kwenye cherehani utashona namna hii. Ngoja nirudie. Unaona hii sehemu nilivyoshika mimi hapa ndio utakavyokwenda kushona. Utashona kwa huku kupitia uzi, yani kitambaa utakiweka namna hii kama ambavyo mimi nimeweka hapa, na baada ya kuweka hapo cherehani yako itapita kuanzia huku kuja hapa. Na kipande cha nyuma pia utakwenda kushona. Kwa hiyo cha nyuma utakazia kwa juu ambako kio unafuata uzi wa nyuma wa chini, utashona mpaka hapa. Ngoja tushone kwenye cherehani muone tutakavyoshona step by step. Kwenye cherehani hapa kama mnavyoona, kama nilivyoelezea, tutakishika hichi kipande cha juu kama ambavyo nimekishika mie hapa namna hiyo, na naona huku ni ndani, kwa tutakishika namna hii. Baada ya kugeuza hivyo, kwa tutakwenda kushona hapa kama ambavyo niko nashona mimi hii sehemu, kwa tutashona mpaka mwisho.
Kwa hiyo baada ya kufika hapa karibu na mwisho, utakinyanyua hiki cha juu, hichi kipande chenyewe utakiweka juu, halafu utageuza kwa utafika hadi hii sehemu, na baada ya hapo hii sehemu utakwenda kuishona hapo, utakwenda kupakazia. Kwa utageuza namna hii kama ambavyo niko nageuza mimi hapa, na kisha utakwenda kupashona hii sehemu, tutashona mpaka hapa. Baada ya kufika hapa mwisho, tutakwenda kuchomoa hivi, tutakata uzi wetu na tutageuza upande mwingine wa pili. Tutakwenda kukishona hicho kipande kama tulichokishona sasa hivi, ambapo tutakwenda kukazia hii sehemu, tutakazia hapa ndio tutakapokwenda kupashona. Kwa tupashone hapa. Kwa kama mnavyoona hii sehemu ndio ambayo tunaikazia. Baada ya kukazia hicho kipande, tutakwenda kukata uzi wetu. Kwa hiyo sehemu ambayo tumeikazia ni hii sehemu, kwenye hii sehemu tu peke yake. Kwa baada ya hapo sasa, sehemu iliyobaki ni hii ya chini, kama mnavyoona bado hapajaungwa. Kwa hiyo tutakwenda kukazia kwa juu mpaka huku. Kwa tutakapokazia tutafuata huu uzi wa chini. Kwa hiyo tutaendana na huu uzi wa chini. Kwa tutapita kwa juu tukifuata ule uzi wa chini. Kwa hiyo baada ya kushona hapa kwa nje pataonekana namna hii kama mnavyoona, na kwa ndani patakuwa hivi, tumeshakazia. Kwa hiyo hakuna shida tena. Hatua inayofuata tutakwenda kutengeneza sasa mfuko wenyewe, ambapo tutakwenda kutumia kitambaa, tutasave, tutatumia line ili kusave kitambaa chetu. Kwa hiyo tumetumia urefu wa inchi 10 kama unavyoona hapa na upana wa inchi 8, ambao upana huo ndio kile kipande ambacho tulikata vina upana wa inchi 8. Hivi viko viwili kama mnavyoona, na pia tumekata kimoja cha kitambaa chetu kidogo kama kinavyoonekana, ambacho tutapima kama inchi 2 hapa na chenyewe kitaanzia kwenye hii inchi 2. Mtaelewa zaidi ni kwa nini tumekiweka hiki baada ya kukishona. Tutakwenda kushona hii sehemu kuanzia hapa hadi hapa, na baada ya hapo tutakishusha chini, tutakwenda kushona hapa. Kwa hiyo baada ya kushona mtajua kwa nini hiki tumekibandika. Sababu ya kubandika hichi kitambaa ni hii hapa. Huu ndo mfuko wetu, tutakiweka kwa huku juu. Kama mnavyoona laini yetu hii ni ya blue, kwa hiyo tusingependa baada ya kufungua mfuko wetu ionekane blue, tunataka ionekane weusi kama ambavyo mnaona hapa. Ndio sababu ya kubandika hichi kipande. Baada ya hapa, hichi kipande chetu cha pili ambacho ni hiki, tutakwenda kukikata kwa ajili kimoja tutakiunga kwa hapa na kingine tutakiunga kwa juu huku. Kwa hiyo sasa tutakapokwenda kukata, tutakata kama inchi 2-3 hivi, lakini utaangalia kwa huku juu inapelea ngapi. Kwa mfano hapa inapelea kama inchi 2. Kwa utakwenda kukikata kama inchi 3, kwa juu tutakata inchi 3. Hichi kipande cha inchi 3 tutakwenda kuunga kwa juu, tutaunga namna hii kutoka hapa hadi hapa, kwa utakiunga hivi na hichi kipande cha juu, na hiki kipande cha chini tutakwenda kukiunga hapa. Kwa hiyo tutaunga hivi viwili, tutavishika kisha tutaunga. Basi tuunge tuone itavyoonekana. Basi kama mnavyoona, baada ya kuunga kwa juu tumeunga kama mnavyoona hapa, na kwa chini tumeunga kama mnavyoona hapa. Kwa hiyo baada ya hapo tutakwenda kuchukua hichi kipande chetu kingine hiki cha juu, tutakiweka juu, tutakwenda kukishona na mwenzie. Huku pamekuwa pafupi kama mnavyoona, cha juu kimekuwa ni kifupi kwa sababu kipande cha pili tukikata tukakiunga tukaunga kwa juu na chini, ndio maana kimekuwa kirefu kuliko kile kipande cha kwanza. Tunapokwenda kuviunga hivi, ikumbuke kwamba hiki kitatakiwa kikae hapa na hiki kitaungwa kwa hapa chini. Kwa hiyo tutakwenda kukichukua hiki cha juu namna hii, tutakiweka hapa, na baada ya hapo tutakwenda kuunga Hii sehemu ndo sehemu ambayo tutakwenda kushona. Basi baada ya kuunga kwa chini kama mnavyoona hapa, tutakwenda kuunga pembeni, ambapo tutakwenda kushona hii sehemu. Kwa hiyo utashona hapa hadi hapa na huku pembeni pia, na baada hapo utafanya overlock. Lakini kama haufanyi overlock, basi itabidi ufiche uchafu, ambapo hapa ni katikati. Kama hapa ni katikati, kwa hiyo itabidi ushone kama ambavyo niko naenda kuonyesha hapa. Utaanzia hapa katikati kushona, utashona hadi hapa, na baada ya hapo utashona mpaka mwisho. Ngoja niwaonyeshe jinsi ya kushona kwenye cherehani. Kwa hiyo tutakwenda kushona hivi, tutaanzia hapa katikati, tutaanzia hapa kushona. Baada ya kufika hapa, utakinyanyua kitambaa cha juu, utakitoa, utabakiza sehemu ya lining kama hivi ambayo ni ya mfuko, halafu utaendelea kushona mpaka mwisho. Kwa utaendelea kupanga na kushona mpaka mwisho. Baada ya hapo tutageuza upande wa pili na wenyewe tutakwenda kushona kama ambavyo tumeshona upande, tumekwisha kumaliza kushona. Baada ya kufika mwisho, tutakwenda kufungua mfuko wetu tuone. Mfuko wetu utaonekana namna hii baada ya kushona hizo process, kuunga pembeni, utaonekana namna hii kama ambavyo unaonekana hivi, chini hivi na juu hivi. Na ukiugeuza utakuwa hivi. Kwa hiyo unaweza ukaingiza kwenye mfuko wako mkono kama hivi, utaonekana namna hii. Lakini pia kwa juu ukiingiza pataonekana hivi. Kwa hiyo hii sehemu inabidi tupaunge ili pasiwe na hilo tobo. Na jinsi ya kuunga, tutakwenda kupashona hii sehemu, ambapo huu ndo kipande chetu tutakifungua kwa juu namna hii, alafu tutakwenda kushona hii sehemu. Kwa uzi wetu utapita hapa kama uzi uliopita mwanzo. Baada ya kufika mwisho, tumekwisha kupaunga hii sehemu. Kwa hiyo hii sehemu tena hakuna tobo kama mnavyoona, na mfuko wetu umekwisha kamilika kama unavyoonekana. Unaweza ukaingiza kwenye mfuko wako kama hivi. Kama kuna sehemu yoyote hujaelewa, basi usisite kuuliza.